Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Tuwatoe jasho la nywele.
Aha, mambo yanazidi kupamba moto na kila kitu kinazidi kusauliwa, so kila kitu kitakuwa hadharani as soon as possible. Zari bana, kuna kitu amekiongea hapa ambacho kimewashtua watu wengi sana. Ebane, Zari itakuwa nyota yake pia ni Libra au nyota yake ni ya umaarufu, cause tangu siku ya tarehe 5 ya mwezi Novemba mwaka huu 2020, stori kubwa mitandaoni ni stori zinazomhusu Zari, Princess Tiffa pamoja na Diamond Platnumz tangu atue Bongo siku hiyo ya tarehe 5 ya mwezi Novemba mwaka huu 2020. Nakumbuka ilikuwa majira fulani hivi ya saa 2 za usiku. Story kubwa mitandaoni ni story zinazomhusu yeye, Princess Tiffa, Prince Nillan pamoja na Diamond Platnumz. Hii ni familia wanadai kwamba hawako kimahusiano zaidi right now, bali wako kwa ajili ya kulea watoto wao wawili ambao wamewapata miaka ya nyuma. Zari kuna kitu amekijibu baada ya kuambiwa kwamba ataachwa tena na nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Kama unakumbuka wawili hao wamewahi kuwa kwenye mahusiano, serious relationship kabisa, mahusiano mazito sana. Wote nahisi walikuwa in love, japo kuna mmoja aliwahi kusikika akisema kwamba alikuwa mpendi mwenzake kivile, yeye alikuwa anampenda mwenzake kawaida tu, na si mwingine ni Diamond. Alidai kwamba Zari ndiye alikuwa akimpenda sana, ila yeye alikuwa akimpenda Zari kawaida tu. So alipofikia hatua ya kupigana vibuti, Zari the Boss Lady akakatch na akawa anamchukia kwa sababu alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz kuliko ambavyo Diamond alikuwa akimpenda Zari. Sasa kuna madai kwamba wawili hawa right now wamerudiana tena, na watu wengi naona hata wanafamilia wa Diamond wanahitaji wawili hao warudiane na wale watoto wao na iwe familia kama ilivyokuwa hapo zamani. Kuna shabiki mmoja amecomment kwenye moja kati ya video ambayo Zari ameiposti na kumchana kwamba utaachwa tena. So yeye anajua kwamba Zari na Diamond bana right now wamerudiana na wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Unataka kujua jibu ambalo Zari amemjibu? Hebu kabla sijakusomea jibu la Zari, naomba nikwambie aliposti kitu gani mpaka kikamshawishi huyo shabiki aende akacomment ujumbe huo kwenye hiyo posti ya Zari. Ilikuwa ni posti ya Zari akiwa anatembea, ilikuwa ni video clip akiwa anatembea ikimuonyesha akiwa na shepu fulani hivi ya kwenda, mashallah Mwenyezi Mungu kamjalia, huenda alikuwa anamthibitishia Mange Kimambi kwamba huwa edit picha, shepu yake ipo vile vile. Anasema tu sometimes ananenepa, na amedai kwamba kipindi hiki amenenepa kwa sababu alikuwa lockdown huko nchini South Africa. So aliposti hiyo video ikimuonyesha akiwa na kashepu fulani hivi kakwenda, kama unavyoona akienda anakuwa kama anarudi. Mashallah Mwenyezi Mungu kamjalia. Unaonaje hiyo shepu? Je, ni ya kwenda au hamna kitu? Then background, ngoma ambayo ilikuwa inasikika background ilikuwa ni ile ya Litawachoma ya Zuchu akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, na aliweka kuanzia mstari wa komesha wachokozi wabaki kututazama tuwatoe jasho la nywele. Komesha wachokozi wabaki kututazama tuwatoe jasho la nywele. Ha, nimesikia habari eti kuna mtu twamkera. Oh, mbona wakae tayari, maana bado movie hili ni trailer tu. So aliposti kuanzia kwenye hizo mistari inapoimba kwamba komesha wachokozi wabaki kututazama tuwatoe jasho la nywele. Nimesikia habari eti kuna mtu twamkera, mbona wakae tayari, maana bado movie hii ni trailer tu. Watu wengi wakatafsiri kwamba huenda anamaanisha yeye pamoja na Diamond Platnumz. Right now bado hii ni trailer tu tunaishuhudia, lakini movie yenyewe inakuja, na watu wengi wakahisi huenda mama karudi mjengoni na right now ana date na nguli huyu ya muziki wa Bongo Flava. Hapa anamzungumzia Diamond Platnumz. Then akaandika caption ifuatayo. Caption ya nini sasa? Alafu akaweka emoji ya kukonyeza. Comment za waja as you know, wakosekanaji wale ambao wananongwa na wale ambao wanapenda mahusiano ya Zari pamoja na Diamond. Yaani kuna watu wanapenda kuona Zari akirudiana na Diamond na kuna watu hawapendi kabisa kumuona Zari akirudiana na Diamond. Na sasa wale ndugu zetu kutoka kule nchini Kenya, timu Tanasha, lakini pia ndugu zetu hapa hapa nchini Tanzania ambao ni timu Hamisa Mobetto, hao wote wamezaa na Diamond Platnumz. Huyo shabiki anafahamika kwa jina la Nyakandito Minyiri. Nyakandito Minyiri, I don't know anatokea wapi, ni jina la nchi gani hilo utaniambia. Yeye alikuja na kusema kwamba he will still dump you, atakutupa tu, atakuacha tena.
Kwamba ataendelea kukuacha tu. So alihisi huenda right now wamerudiana, na akamwambia kwamba ataendelea kukuacha, kwamba Diamond atamwacha tena Zari the Boss Lady. Zari inaonekana alikasirika na akaja kumjibu Nyakandito Minyiri kwamba how will he dump me when I am not even dating him, kwamba ataniachaje sasa au atanitupaje wakati hata sina mahusiano ya kimapenzi na yeye. So Zari anadai kwamba hana mahusiano ya kimapenzi na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. So hawezi kuachwa, kwamba ataachweje? Anamaanisha kwamba hawezi kuachwa. Ndio jibu la Zari the Boss Lady kwamba hawezi kuachwa kwa sababu hana mahusiano na Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema kwamba touch your heart and say a little prayer for that bitter heart. Now repeat after me. Amen. Kwamba hebu shika moyo wako kwa huo moyo wako wa husda au moyo ambao umejaa mambo ya chokochoko. So unajua tena a bitter heart. Kuna watu wana mioyo hiyo. So amedai kwamba Nyakandito Minyiri ana moyo huo wa kukunja, moyo wa husda. That's why akaja kwenye hiyo sehemu ya comment na kucomment your comment kwamba utaachwa tu, utaendelea kuachwa tu, ataendelea kukuacha tu. Akadai kwamba hawezi kuachwa. Kwa nini hawezi kuachwa? Kwa sababu hana mahusiano ya kimapenzi na nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba Zari the Boss Lady apate mitano tena arudi jimboni na apate miaka mitano tena kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Cause wanaendana, Diamond akiwa na Zari anang'aa, na mashemeji pamoja na mawifi wote wamempitisha Zari the Boss Lady. Yani ogopa, mashemeji pamoja na mawifi wote wamempitisha Zari the Boss Lady. Kitu ambacho tunakisubiria hapa ni kamati kuu ikae alafu impitishe tu. Wajumbe wameshampitisha tayari Zari. Wajumbe ndio hawa mawifi, marafiki na watu wengine wa karibu wa Diamond. Kitu ambacho tunakisubiria hapa ni kamati kuu ambaye ni Diamond Platnumz mwenyewe ampitishe na atujuze, huenda ameshampitisha tayari, na atujuze kwamba right now nimerudiana na Zari the Boss Lady na mambo yaanze kutaradadi kama zamani, kama ilivyokuwa mwanzo. Wewe unahisi mwanamke gani anafaa kuwa na Diamond Platnumz? Utaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Kitu ambacho nakiwaza hapa ni namna ambavyo wanaishi ndani ya ile nyumba. Diamond kidogo sio mtu wa mchezo mchezo inapofikia swala la kunaniliu. Sasa nawaza Mama T yuko ndani mule, Na watoto as you know wanalala sehemu yao. Diamond kweli analala peke yake mule ndani. Jamani. Ebane, hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Kama nawe pia ulikuwa unahisi huenda Zari the Boss Lady ataachwa tena, hilo ndio jibu la Zari, hawezi kuachwa. Kwa nini? Kwa sababu hana mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Kitu ambacho anakifanya right now ni kuwalea watoto wao, ambao kitaalamu inaitwa co-parenting. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.